Wazazi wa Bob Marley haikuchukua muda ikavunjika, ila baba yake akaendelea kuwahudumia kipesa na kumuona kwa nadra. Akiwa na miaka 5, baba yake akakata mawasiliano 10. Bob Marley aliwahi kukiri kuwa katika utoto wake alikumbana na maneno ya kebehi nchini Jamaica sababu ya kuwa chotara, lakini yeye hawezi kuegemea upande wowote kati ya wazungu au wa Afrika. Yeye atajikita kwa Mungu aliyemuumba. Hiyo amesema ni moja ya sababu kuu muziki wake kujikita katika kugusia amani na upendo. Baada ya mama yake kuachana na baba yake aliyekuwa meneja katika mradi wa kilimo, maisha yao yakawa magumu. Bob Marley aliacha shule kisha kuingia katika muziki, jambo ambalo mama yake mwanzo hakuliafiki. Alitaka mwanaye afanye biashara. Bob Marley alifariki mwaka 1981 kwa kansa ya ngozi, baadaye ikaanza kusambaa mwilini. Alifariki hospitalini akiwa kazungukwa na familia yake. Bob Marley ana watoto 11. Alipata watoto watatu na mke wake kwa jina la Rita Marley, ila alimkuta Rita tayari ana watoto wawili kutoka kwenye mahusiano yake ya mwanzo. Walipofunga ndoa, Bob Marley aliwasili ama adopt watoto wa mkewe wakawa wao pamoja, hivyo kuwa na watoto watano. Lakini Bob Marley akiwa na Rita alikuwa na mahusiano mengine na wanawake kadhaa na kupata watoto wengine sita wenye mama mbalimbali, hivyo kuwa na jumla ya watoto 11. Mkewe alipohojiwa mwaka 1984 alisema hakuona tatizo sababu Bob Marley alimpa kipaumbele kama mke wake, hivyo mahusiano na wanawake wengine yeye hayakumhusu. Watoto wa Bob Marley wana ukaribu na kushirikiana na wengi waliingia katika muziki na hata kushinda tuzo za Grammy. Ingawa Bob Marley mwenyewe licha ya umaarufu wake kimuziki hakuwahi kushinda tuzo ya Grammy hadi mwaka 2001 alipopewa tuzo ya heshima ya mafanikio ya muda wote.
Music that play on the radio. Not that we couldn't afford to buy records, so we listen to the radio. And anything the radio play is that we hear. So I wasn't really into them things. I was really into, like, you know, call it spiritual music, till it get more revolutionized.
Ziggy Marley ndiye maarufu zaidi kati ya watoto wake wote na amehusika kama producer kuhusu maisha ya baba yake Bob Marley. One Love ambayo imetengenezwa kwa bajeti ya dola milioni 70 na baada ya kuingia kwenye majumba ya filamu tarehe 14 Februari mwaka huu, hadi sasa imeingiza zaidi ya shilingi bilioni 432, ingawa filamu yenyewe imepata maoni hasi kutoka kwa wachambuzi wa filamu wakisema kuwa Bob Marley ni icon, alistahili filamu bora zaidi iliyotoka, ila mashabiki wameonekana kuipenda hivyo hivyo.
Kwa jina la Livingstone, akazaa mtoto wa kike kisha wakaachana. Baadaye akaingia tena katika mahusiano na mwanaume mwingine kwa jina la Edward Boka, mfanyakazi wa serikali, wakafunga ndoa na kupata watoto wengine wawili wa kiume. Mama yake Bob Marley na yeye alikuwa mwanamuziki na aliacha albamu ya gospel kwa ushawishi wa Bob Marley. Mama yake alifariki 2008 akiwa na miaka 81. Mwanamuziki maarufu wa kike Lauryn Hill amezaa watoto sita na kati yao watoto watano baba yao ni Rohan Marley ambaye ni mtoto wa Bob Marley. Bob Marley ana utitiri wa wajukuu kwa sasa na hata kuanza vitukuu kwa wingi. Habari hii imeandikwa kwa msaada ambao ni website rasmi kuhusu Bob Marley, interview zake na interview za familia yake akiwemo mama yake, mke wake na watoto wake. Ni hayo tu niliyokujuza katika maisha ya Bob Marley. Mtazamaji wa Asam Online TV, usisahau kulike, kusubscribe na kushare. Mimi ni Latifa Ali. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.